Nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Unaona? Kwa hiyo sasa tunajikuta kwamba Roho Mtakatifu ambaye ni mwaminifu, Roho wa Mungu ambaye ni mwema sana, ni mzuri mno, Roho Mtakatifu ambaye Yesu akawa amemwahidi, akamwambia ya kwamba Yesu akazungumza, nitawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi siku zote. Roho Mtakatifu ndiye anashuka na lugha, anatujalia kufanya hata huduma za kiroho, anatujalia neema hiyo, anatujalia kuzungumza na Mungu, anatujalia. Oho, jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe sana. Unaona, kwa hiyo kanisa likazaliwa, kanisa linazaliwa, ikabidi Mungu naye awe na lugha, ikabidi Mungu naye awe na taifa lake duniani, awe na watu wake, awe na watakatifu wake ambao anaweza akashare nao, anaweza akazungumza nao, tunaweza tukaongea na Baba, yeye ni Baba yetu, akatujia kwa njia ya Roho Mtakatifu. Baada ya Yesu Mungu Mwana, nafsi iliyovaa mwili, nafsi iliyokuja kwetu, akakaa nasi, tukauona utukufu wa Mungu. Kwa hiyo akaja tukakaa naye. Kwa hiyo sasa tunaona tayari Mungu anaanzisha lugha ya mbinguni. Kwa hiyo kwa sababu Roho Mtakatifu ametoka kwa Baba, ametoka mbinguni, Yesu akawaambia wanafunzi, kaeni humu Yerusalemu. Akamwambia hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke kwanza Yerusalemu, wasifanye huduma yeyote, wasifanye chochote kile. Unaona, wasifanye, wakae mle, wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari yake kwangu. Kwa sababu alikuwa amezungumza, amewaambia nitamuomba Baba awape msaidizi mwingine. Anawaambia endeleeni kukaa, msifanye huduma, msiende kuhubiri, msifanye chochote kile, ingojeeni kwanza ahadi ya Baba ambayo ilikuwa inatakiwa itimizwe siku ya Pentekoste, ambayo ilikuwa ni sikukuu ya mavuno. Unaona, sikukuu ya mavuno katika sikukuu zile za Kiyahudi ilikuwa ni siku ya 50 tangu Yesu kufufuka. Yesu amefufuka, kwa hiyo walipaswa wakae. Ndio maana wakakaa wakaingojea ahadi ya Baba. Ndio katika Matendo ya Mitume sura ya 2, Roho Mtakatifu sasa anashuka kwa nguvu. Roho ya Mtakatifu anakuja, maana Yesu alikuwa ambiwa atashuka baada ya siku hizi chache. Unaona? Kwa hiyo walitakiwa wakae, waingoje ahadi ya Baba, wangoje sikukuu ya Pentekoste, waongoje, wapokee nguvu, wapokee uweza, wazungumze lugha ya mbinguni. Kwa hiyo kuzungumza lugha ya mbinguni tunaizungumza kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Ndiye anakuja sasa kutujaza tena roho zetu, anakuja kutujaza nguvu zake, anakuja kutujaza vipawa, anakuja na karama, anakuja na vitu vya kiroho, anakuja na vitu ambavyo vilikuwa vimepotea baada ya mwanadamu kumtenda Mungu dhambi, baada ya anguko. Kwa hiyo tunajikuta kwamba mwanadamu amepoteza, mwanadamu hatulipoteza baada ya anguko, lakini Roho Mtakatifu sasa anakuja kwa upya, anakuja amejaa nguvu, amekuja na uwezo, anakuja na lugha ya mawasiliano. Jina la Bwana libarikiwe. Anakuja na lugha ya mawasiliano, anakuja na lugha ya kunena kwa lugha. Unaona, anakuja na lugha tena. Ndio maana leo mtu anapokuwa amempokea Yesu kuwa Mwokozi, lazima apewe hii lugha, lazima ajazwe Roho Mtakatifu ili aweze kunena neno la Mungu kwa ujasiri, ili aweze kuzungumza kwa ujasiri. Anapewa hii lugha ya mbinguni, anapewa kuongea lugha ambayo tukiomba hata shetani hasikii, hata mapepo hayasikii, hata wangefanyaje kuzuia maombi hawasikii. Unaona, Roho Mtakatifu ni nguvu, ni uweza wa Mungu, anatujalia kunena, anatujalia. Kwa hiyo Mungu na yeye anakuwa na taifa lake, anakuwa na watu wake ambao wamekubali, na Mungu hachagui.
Kusema kwamba labda amebagua watu wa kabila fulani au watu wa lugha. Ni mtu yeyote wa kila lugha akikubali kumpokea Yesu, akikubali wokovu, akiukubali mpango wa Mungu wa kumkomboa mwanadamu, anapewa hii lugha, anajazwa hizi nguvu, anajazwa huu uwezo, anajazwa uwezo wa kuishi maisha ya kimbinguni tukiwa hapa duniani. Kwa hiyo kunena kwa lugha ni ishara watu ya kwamba watu wamepokea Roho Mtakatifu. Ni ishara, unaona, ni ishara ya kwamba huyu mtu amepokea Roho Mtakatifu, kwa sababu siku Roho Mtakatifu anashuka kwa mara ya kwanza, walinena kwa lugha, Walizungumza kwa lugha, waliongea kwa lugha. Unaona, walipokuwa wameongea kwa lugha, Roho Mtakatifu ameshuka, Roho wa Mungu amekuja juu yao. Unaona, Roho Mtakatifu amekuja, wakaanza kunena kama Roho alivyowajalia kutamka. Unaona, Biblia inasema hivi, kuna watu wengine waliwasikia wakinena kwa lugha zao. Mungu alikuwa amekusudia wasikie, wajipatie utukufu. Kwa mfano, leo umemwona mzungu yuko hapa, anakuja mzungu ambaye amezaliwa nchi za huko, amezaliwa kwenye nchi za huko, anakuja huku. Akiwa anakuja huku, unashangaa anaanza kuzungumza lugha yako, au anaanza kuzungumza kabila mojawapo la kwenye hiyo nchi, wakati sio taifa lake. Watu watashangaa. Mungu anakuwa amekusudia, yeye anakuwa hajui ananena nini. Lakini muhimu sana wakati mwingine kuomba, ukimuuliza Roho wa Mungu ni mzuri mno. Wapendwa, Roho Mtakatifu ni mzuri sana. Hata ukimuuliza tafasiri kwamba ninanena nini, nimeomba nini mbele za Mungu, kwa sababu anayenena kwa lugha anazungumza mambo ya siri ya roho yake. Kwa hiyo ni lugha ya mawasiliano, ni lugha ya kiroho, ni lugha ya mtu wa rohoni, ni lugha ya kuwasiliana na Baba, ni lugha ya kuzungumza na Baba. Kwa ni lugha ambayo ni ya muhimu sana. Roho Mtakatifu anakuja. Ndio maana Paulo anaeleza, anasema kwamba anamshukuru Mungu kwamba ananena kwa lugha kuliko watu wote wa wakati ule. Unaona? Kuliko watu wote wa nyakati zile. Anapokuwa katika chumba, anaomba maombi ya peke yake, anajaa, ananena kwa lugha, anazungumza kwa lugha mpya, anazungumza kwa lugha ya Roho Mtakatifu, anazungumza. Unaona? Kwa ndio maana tunao kwamba kunena kwa lugha ni ishara ya kwamba mtu amejaa Roho Mtakatifu. Yaani ni kipawa. Ni mtu anaomba maombi ya siri. Kwa mtu anakuwa anazungumza katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu tunajua kabisa kwamba ulimwengu wa roho umeumbwa kwa neno la Mungu. Kwa hiyo ndani yake baraka zote za rohoni zimewekwa katika roho. Ndio maana leo tukitaka vitu, hata tutake kazi, lazima tuingie katika ulimwengu wa roho tuombe. Lazima tuingie katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu umeumbwa kwa jinsi ya roho. Umeumbwa kwa sauti, umeumbwa kwa neno, umeumbwa kwa kutamka. Unaona? Kwa mtu anaponena kwa lugha au anapozungumza lugha ya mbinguni, ananena siri katika ulimwengu, ananena siri katika roho yake. Unaona? Anaufungua ulimwengu wa roho kwa maneno ya siri, kwa maneno ya rohoni. Anaingia katika ulimwengu wa roho. Unaona? Kwa tunahitaji mambo mengi kuyafungua. Tunahitaji vitu vingi. Utanielewa tu kwamba asili ya vitu vingi vipo katika ulimwengu wa roho. Asili ya vitu vingi. Ndio maana leo mtu awe anataka kazi ya mwilini, anataka ajira, lazima aingie katika ulimwengu wa roho, aombe, afungue ile kazi ije idhihirike katika ulimwengu wa mwili.
Nazungumza lugha ya mbinguni, kuongea, kwa sababu vitu vingi na baraka zetu zimefichwa katika ulimwengu wa roho au zimewekwa, kwa sababu ulimwengu umeumbwa kwa namna ya kiroho. Unaona? Kwa ndio maana sauti zetu ni za muhimu sana kuzisikizisha katika ulimwengu wa roho. Unaona? Kwa tunaponena kwa lugha tunafungua vitu. Mambo yanafunguka. Ndio maana kuta mtu anaomba, anaomba, unashangaa amepata ajira. Lakini pia kunena kwa lugha tunatakiwa kunena nyakati zote, kuendelee. Maana kunena kwa lugha au kuzungumza lugha ya mbinguni haikuwa tu kwa ajili ya kanisa la kwanza linapozaliwa. Mtoto anapokuwa anazaliwa anatakiwa akue, anatakiwa aendelee. Ndio maana mtu anazaliwa akiwa mtoto mchanga, lakini baadaye anaendelea kukua, baadaye anaendelea kukua. Kwa hiyo ndivyo hata katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho tunatakiwa kukua. Kunena kwa lugha kulianzia pale Yerusalemu siku kanisa limezaliwa, lakini inatakiwa tuendelee. Tuendelee kunena nyakati zote, kuendelee kanisa lote ulimwenguni. Katika ile Matendo ya Mitume hiyo hiyo sura hiyo hiyo ya pili, tuangalie ule mstari wa 38 na 39. Katika Matendo ya Mitume hiyo hiyo sura ya pili mstari wa 38 tuangalie na ule wa 39. Biblia inasema hivi: Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Tubuni mkabatizwe kwa jina lake Bwana wetu Yesu Kristo, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Ahadi hii ni kwa ajili yenu, ni kwa ajili yetu na kwa ajili ya watu wote, kuzungumza lugha ya mbinguni, kunena lugha ya mbinguni, kuongea lugha ya mbinguni. Kama leo kuna watu wana mataifa wanawasiliana kwa lugha zao, wanazungumza kwa lugha zao, wanawasiliana kwa makabila yao, wanawasiliana kwa kabila zao. Mungu na yeye akaanzisha uzao, akaanzisha kanisa, akaanzisha wateule, akaanzisha watakatifu, ili kwamba na wenyewe wanene kwa lugha, waipokee hii nguvu, wapokee huu uwezo, wapokee nguvu. Ndio maana Roho Mtakatifu anashuka kama uvumi wa nguvu, anashuka kama upepo, anashuka kwa nguvu, anashuka kwa uwezo, anawajaza, anawafunika. Ndivyo hata leo tunavyohitaji nguvu ya Mungu kutufunika. Kwa nini tufunikwe kwa nguvu ya Mungu? Nimekwambia ulimwengu umeumbwa kwa namna ya rohoni. Ili tufungue mambo tunatakiwa kuingia rohoni. Halafu pia mwanadamu ni roho, Mungu ni roho na shetani ni roho. Kwa hiyo sasa roho zetu ambazo zilikuwa zimetengwa na Mungu zinatakiwa zijazwe nguvu na uweza wa kiungu. Unaona? Nguvu na uweza wa kiungu. Unaona? Uweza wa kimungu, utawala wa kimungu. Unaona? Tujazwe nguvu, tujazwe uweza, tujazwe mamlaka, tujazwe karama, tujazwe vipawa. Tuishi duniani tukiwa na mawasiliano na Mungu. Tuishi duniani tukiwa tunaongea na Baba, tunaongea lugha ya mbinguni. Kama mtu anazaliwa halafu anazaliwa akiwa hajui lugha yeyote, lakini anaanza kujifunza lugha ya kwao, anaanza kujifunza lugha ya wazazi wake. Atajifunza, anajifunza, anajifunza, anajifunza. Unaona? Anapokuwa anajifunza, baadaye Anaijua. Na sisi tunapokuwa tumeokoka, tumezaliwa katika familia ya Mungu, tunazaliwa. Kwa hiyo ni muhimu kunena kwa lugha, kuwa na muda wako. Ijapo Paulo anachanganua, anaeleza, muda haunitoshi sana kuchanganua hayo. Anaeleza katika kanisa, ananena maneno machache, lakini anaomba kufasiri. Ndio muhimu wa karama za Roho Mtakatifu kutenda kazi katika kanisa. Ndio maana Bwana akatoa na karama, akatoa karama katika kanisa ili kupewa tafasiri. Unaona, anasema anaomba maneno machache, lakini anaomba kupewa nini? Anaomba kupewa tafasiri. Unaona, anaomba apewe fasiri, apewe kuelewa, apewe kujua katika kanisa. Lakini anapokuwa peke yake ananena kwa lugha, anazungumza kwa lugha. Unaona, anazungumza kwa lugha ya kimbingu, ananena kwa lugha mpya. Unaona, anazungumza kwa lugha. Kwa ndio maana ashukuriwe Mungu kwamba tupo duniani, tunaweza tukanena kwa lugha, tukazungumza lugha ya mbinguni, tukaongea katika lugha ya kimbingu wakati tukiwa hapa duniani. Leo Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Kuzungumza lugha ya mbinguni ni ya muhimu sana. Ndio maana akaja atujaze, akaja kama pumzi. Na Roho Mtakatifu anapokuwa ametujaza. Hebu nikusomee tu haya maandiko hapa katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 12 tuanzie mstari wa 4. Biblia inasema, basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Lakini ukitaka habari za karama tayari ziko mitandaoni, nilisharusha. Ukiingia kwenye YouTube channel utakutana na karama za Roho Mtakatifu. Nimezichanganua moja baada ya nyingine. Unaona? Mstari wa 6 anasema, kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, na mwingine tafasiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Kwa hiyo tunapewa hivi vitu tunapokuwa tumejazwa Roho Mtakatifu, na tunapokuwa tunanena, tunazungumza kwa lugha, tunaongea kwa lugha ya kimbinguni, lugha ya mawasiliano na mbingu, lugha ya mawasiliano katika ulimwengu wa roho, lugha ya mawasiliano, lugha ya mawasiliano katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana watu wa Mungu au wana wa Mungu, ni muhimu sana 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 kupokea kunena kwa lugha, kuzungumza lugha. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kwa lugha nyingine alikuja kama upepo. Upepo ukaijaza ile nyumba, upepo ukaijaza, wakajazwa, kwa sababu yeye ni Roho, yeye ni pumzi ya Mungu. Yeye ni pumzi ya Mungu, anaingia moja kwa moja mpaka anamfikia mtu ndani. Yesu ni nafsi iliyokuja katika mwili, akakaa na watu katika mwili, lakini Roho Mtakatifu anakaa ndani. Katika Ezekieli 37 mstari ule wa 14. Ezekieli 37 mstari ule wa 14, Biblia inasema, nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana. Anasema nitatia roho yangu ndani yenu. Anazungumza nitatia. Kwa kuwa mtu anaweza akaishi au nikaishi, tukaishi huku Bwana akatia roho yake ndani.
Roho wake akakaa ndani, akatupa kuishi maisha ya kimbinguni, akatubadilisha ndani. Kumbuka, anapokuwemo ndani yetu anatubadilisha. Tabia zetu zinabadilishwa, mawazo yetu yanabadilishwa, mwenendo wetu unabadilishwa, mwonekano wetu unabadilishwa. Anatuhuisha, anatubadilisha, anatugeuza. Unaona, yeye ni pumzi. Anasema Mungu, nitatia pumzi, pumzi ndani yenu, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua kuwa mimi ndimi Bwana. Anaahidi, nitatia pumzi. Ndio maana ukisoma hii sura ya Ezekieli hii utaona Mungu akimwambia Ezekieli, utabiria upepo, uite upepo. Roho Mtakatifu anakuja kwa nguvu kama pumzi, kama upepo, anakuja akaijaza ile nyumba. Hebu ninakuombea katika jina la Yesu, nguvu ya Mungu ikufunike. Ninakuombea kabisa, Mungu akuguse mahali pale ulipo, maana pumzi yake ikiingia tayari uponyaji wa nafsi, uponyaji wa roho, uponyaji wa mwili unatokea, kwa sababu yeye ni Mungu. Yeye ni Mungu, tayari unatokea. Unaona pumzi, unaona pumzi ya Mungu, Roho wa Mungu anakuja, tunakuwa na uzima. Ndio maana Yesu akazungumza katika kitabu cha Yohana mlango wa 10 na mstari ule wa 10. Biblia akasema, mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu, lakini mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Tunaupata uzima wa kiroho, tunaongea lugha za kimbinguni, tunaongea lugha za mawasiliano, tunaongea lugha za kiroho. Kwa njia ya lugha hiyo inatupa uwezo kuingia ulimwengu wa roho, inatupa uwezo kuingia na kufungua ulimwengu wetu katika ulimwengu wa roho, kufungua baraka zetu zilizowekwa katika ulimwengu wa roho, kufungua mambo yetu yaliyowekwa katika ulimwengu wa roho ili yaje yadhihirike katika ulimwengu wa mwili. Unaona? Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana kuingia ulimwengu wa roho. Tunapoingia katika ulimwengu wa roho kwa njia ya sauti zetu, kwa njia ya kunena kwa lugha. Unaona, tunaponena kwa lugha kunakuwa na mambo yanafunguliwa. Kwa hiyo sauti, kwa njia ya sauti zetu katika ulimwengu wa roho mambo yanafunguliwa. Si kwa maneno tu, bali na aina ya sauti. Tunapomwendea Mungu, tunazungumza na Mungu kwa njia ya sauti. Maana kuna sauti leo za aina nyingi. Kuna sauti mtu anaweza akaenda mbele za Mungu kwa njia ya kusifu na kuabudu. Kuna sauti za kuomba, kuna sauti za kubisha, kuna sauti za kutafuta, kuna sauti za kila aina, kuna sauti za kutaka msaada. Ndio maana katika maombi hayawezi yakalingana. Unaweza kujikuta mtu amezama rohoni, ukashangaa mwingine anaomba anabubujika, mwingine analia anaomboleza, mwingine unakuta anaabudu, anamwazimisha Mungu, anamtukuza Mungu, anamshukuru Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya kunena kwa lugha. Ameingia katika lugha za kiroho. Baba ambayo lugha ya roho, maana ni lugha ya Baba, ametupa kwa njia ya Yesu Kristo na kudhihirishwa kwa Roho Mtakatifu. Yesu akasema, nitamwomba Baba atawapa msaidizi mwingine. Hebu tufanye mazoezi ya lugha. Unaona, tunene kwa lugha. Unaona, kunena kwa lugha ni lugha ya Baba yetu aliye mbinguni ambayo Baba ametupa. Unaona, Baba ametupa hii lugha. Unaona, ametupa. Unaona, sasa anapokuwa ametupatia hii lugha, ametupa hii lugha kwa njia ya Yesu Kristo, kwa kudhihirishwa kwake Yesu Kristo. Ndio maana nikasema Yesu amekuja kuufunua Utatu Mtakatifu na inadhihirishwa kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wapendwa, hebu nizungumze kwamba nimezungumza kuongea lugha ya mbinguni. Ijapokuwa zipo lugha za aina nyingi, hatuna mtu wa kujifunza tu kwa leo peke yake. Kuna lugha za malaika, kuna lugha za mapepo, kuna lugha za wanadamu.
Unaona? Kwa hiyo tunatakiwa kudumisha kunena kwa lugha. Roho Mtakatifu anakuja, anajaa ndani yetu, anakuja kama upepo, ni nguvu ya Mungu kwa ajili ya wanadamu. Hebu jina la Bwana libarikiwe, ubarikiwe na ujumbe huu na kuombea Mungu atupe neema sote kunena kwa lugha, kuzungumza kwa lugha ya Baba ambayo Baba ametupatia ili watoto wake tuweze kuwa tunawasiliana mambo ya asili ya roho zetu, tuweze kuingia ufalme wa mbinguni, tuweze kuingia ulimwengu wa roho kwa njia ya maombi. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Nataka sasa niombe pamoja na wewe mahali pale ulipo na kuombea Mungu akujaze Roho Mtakatifu, na ukisikia nguvu kunena kwa lugha basi usizuie. Roho Mtakatifu anaweza akakushukia wakati wowote, uwe umelala au unaweza kwenda kwa mchungaji mwambie nahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu kwenye media za kijamii tu hapa ndiyo Mungu ana uwezo akatujaza sana. Hebu tuombe. Sema maneno haya. Sema, e pumzi ya Mungu, naomba uingie ndani yangu. Mungu Mwana Yesu Kristo uliyedhihirika katika mwili, karibu ndani yangu Bwana, unitakase usemi wangu, unipe lugha ya mbinguni, unijaze na nguvu zako, unitakase. Roho wa Mungu karibu na kukaribisha ndani yangu, unijaze katika jina la Yesu Kristo. Weka mkono wako mahala kwenye moyo wako, nami nakwenda kukuombea. Hata kama unaumwa, Mungu atakugusa kwa nguvu yake. Kwa ujumbe huu utapokea muujiza wako. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru. Sante kwa ajili ya neno lako ambalo ni pumzi yako. Sante kwa ajili ya lugha ya mbinguni ambayo Mungu umetupa tuizungumze. Hebu tusaidie. Naombea ujazo, naombea hii lugha, Roho Mtakatifu ulivyoshuka kwa nguvu pale katika kanisa la kwanza pale Yerusalemu siku ya Pentekoste. Hebu naomba nguvu yako Kristo na uwezesho wako utujaze tena. Roho Mtakatifu uingie, Roho wa Mungu mjaze kila mmoja, pumzi yako ikapulizie. Bwana wa majeshi, nguvu yako ya uponyaji, aliye dhaifu mponye, aliye mgonjwa mfungue, aliye mgonjwa katika nafsi, aliye mgonjwa katika roho, katika mwili, achilia nguvu ya uponyaji wako katika jina la Yesu Kristo. Baba, nawaweka wote mikononi mwako, neema yako Mungu ikawe pamoja nasi. Baba, asante, ponya roho zetu, ponya nafsi, ponya miili yetu. Baba, ninakushukuru, asante kutupa kuongea lugha ya mbinguni tukiwa hapa duniani. Pokea sifa zote na utukufu katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu unapojiandaa kwa ajili ya kwenda kwenye nyumba ya ibada. Lakini tu nikukaribishe, napatikana kwenye media za kijamii, napatikana Instagram, napatikana Facebook, YouTube, napatikana TikTok, napatikana Thread, napatikana Twitch, napatikana Twitter kwa jina la Dr. Monicah Mbaraka. Jina la Dr. Dr. Monicah Mbaraka. Ukiandika tu, ukiingia Instagram utanipata kwa jina hilo hilo, Facebook jina hilo hilo, YouTube channel, TikTok, Thread, Twitch, Twitter, WhatsApp channel utanipata kwa jina hilo hilo. Karibu sana mtu wa Mungu uweze kuingia, lakini kwa mawasiliano zaidi, pengine unahitaji maombi na maombezi, pengine unahitaji ushauri, basi ninakukaribisha, ingia tu kwa jina la Dr. Monicah Mbaraka kwa namba za simu hizi zifuatazo: 0784 9362 50, 0784 9362 50. Lakini pia namba nyingine ni 0765 64 40 24, 0765 64 40 24. Na lakini pia ni kuombe tu kwa kuwezesha kazi ya Mungu. Mungu akikujalia neema, karibu kwa sadaka yako, maana hii nayo ni madhabahu, ili kwamba tuweze kuipeleka kazi ya Mungu iende mbele, kwa sababu kwa hata kuendesha media za kijamii inatakiwa gharama. Kwa hiyo ninakukaribisha, unaweza ukatuma sadaka yako kwa njia ya namba hizo 0765 64 40 24, 0765 64 40 24 au 0784 9362 50, 0784 9362 50. Lakini nikuombe usisahau kushare, usisahau kucomment, usisahau kusubscribe. Nikuombe subscribe mtu wa Mungu, ili kwamba uwe unapata ujumbe wa maneno ya Mungu.
Na kama una changamoto yoyote ile, basi ninaomba uandike, andika uitume. Una changamoto ya aina yoyote nitumie, nitawasiliana na wewe moja kwa moja na nitakuombea na nitakushauri pia. Mungu atakusaidia, atakufungua. Maana uwezekano ukawa na changamoto, basi andika unitumie, andika tu itume, nitaiona na nikisha kuiona basi nitaishughulikia. Naamini Mungu amewafungua wengi. Naomba na watu wengi walio mbali, wagonjwa wanapona, matasa wanazaa, watu wenye mateso mbalimbali. Nina shuhuda za kutosha za matendo makuu ambayo Mungu anayatenda. Haijalishi kwamba uko mbali kiasi gani, lakini andika changamoto yoyote ile ulio nayo, halafu nitaomba pamoja nawe. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana. Lakini pia napatikana live siku za Jumamosi, ninakuwa live kuanzia vipindi vya saa 3 mpaka saa 4, saa 5 mpaka saa 6, lakini pia kuanzia saa 10 mpaka saa 11 na saa 12 mpaka saa 1, na kipindi cha mwisho kinakuwa saa 2 mpaka saa 3 usiku. Lakini pia siku za Jumapili napatikana TikTok katika kipindi kama hiki cha leo saa 1 mpaka saa 2. Lakini pia unaweza ukanipata YouTube channel siku ya Jumatatu live saa 12 mpaka saa 1, lakini unaweza ukanipata Instagram kuanzia saa 12 mpaka saa 1 jioni. Kwa hiyo ninakukaribisha sana mtu wa Mungu, changamoto yeyote ninakukaribisha, wala usiogope, wala si tabia yangu kutangaza matatizo ya watu, nitaomba pamoja nawe. Mungu akubariki sana. Narudia kusema tena, usisahau kushare, kucomment, kusubscribe. Ninakukaribisha sana kwa mawasiliano, wasiliana nami moja kwa moja. Katika jina la Yesu nakutakia baraka za Bwana unapojiandaa kwa ajili ya kwenda kwenye nyumba ya ibada, na kutakia neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Mungu akubariki sana sana sana, na kuombea baraka za Bwana ziwe pamoja nawe katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki.